Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa ya biashara kama ambavyo unaiona hapo katika picha yetu ya utangulizi. Nyumba yetu ina jumla ya unit mbili ambapo kila unit ina chumba kimoja, sebule, choo cha public, ina dressing room au dressing area pamoja na jiko na sebule. Kwa hiyo pande ziko mbili. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi na viunga vyake, kwa maana mikoa inayozunguka mkoa huo wa Katavi. Kama unataka kumiliki kiwanja katika mkoa wa Katavi, basi watu muhimu na watu wa kuwatafuta kabla ya yote ni Dalali Mpanda. Hawa wanahusika na uuzaji wa viwanja katika mkoa wa Katavi na wanapatikana huko. Unaweza wakacheki katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanatumia Dalali Mpanda. Ukiwacheki hawa, basi wanaweza ukahakikisha kwamba unapata kiwanja bila shida ya aina yote pale. Kumbuka kwamba ardhi ni muhimu sana na ardhi ni mali. Watu wengi sana wamejaribu kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu kupitia ardhi, kwa sababu wanaamini huko ndiko ambako watu wameamua kuhamia sasa hivi na kuwekeza huko, kwa sababu watu wameshtuka sasa hivi kuna kuona kwamba sehemu pekee ya kuwekeza ni sehemu ya ardhi. Kwa hiyo usikosee na kuacha kwamba unaingia kwenye matatizo. Watafuta Dalali Mpanda ili uhakikishe kwamba wanakutafuta kiwanja kilichopimwa na kisichokuwa na makandokando ya aina yoyote ile pale. Unaweza ukatafuta mitandao ya kijamii kote huko wanatumia Dalali Mpanda. Mimi naitwa Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda. Ramani yangu kama nilivyoweza kukuonyesha hapo kwenye picha yetu ya utangulizi ina jumla ya unit mbili kama ambavyo unaweza kuziona hapo kwenye picha yetu hiyo inaonyesha ramani. Kila unit ina sebule kubwa ya kutosha, jiko, ina dressing area kwa maana sehemu ya kubadilisha nguo, choo cha public pamoja na bedroom ambayo ni single bedroom. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mpangilio umekaa, ni unaweza ukaitem kama master bedroom kwa sababu hata mlango wa kuingia katika hiyo public toilet pamoja na dressing room upo ndani au sehemu ya bedroom ya kulala. Hii ramani imetengenezwa kwa madhumuni ya biashara, kuhakikisha kwamba mhusika alikuwa anahitaji tumtengenezee ramani hii alikuwa na malengo ya kufanya biashara kwa maana ya kupangisha. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatazama ramani hii na ukapata idea zingine tofauti tofauti kuhakikisha kwamba unatengeneza nyumba na inaweza kukuingizia pesa kwa namna ambayo wewe ulikuwa unahitaji na ambavyo umedhamiria kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unawekeza kwenye ardhi na ardhi iweze kukulipa kwa namna moja au nyingine. Ramani yetu hii ina upana wa mita 15.7 na urefu wa mita 9.1. Kwa hiyo kiwanja chenye urefu wa mita 20, no, upana wa mita 20 na urefu wa mita 12. Jengo hili linakaa vizuri sana. Kwa hiyo jengo linakuwa kama kiwanja kinakuwa ni kipana lakini chembamba. Kwa hiyo chenye urefu wa mita 12 kwa 20, jengo hili lina fit vizuri sana. Kumbuka jengo hili ni kubwa kulingana na size ya vyumba ambavyo vimewekwa humu ndani. Kwa hiyo ukiweka hii jengo ukiwa nalo kwenye biashara ni moja kati ya kitu ambacho kitakulipa muda wowote wakati wowote, kwa sababu vyumba vilivyowekwa humu au mpangilio wa vyumba ulioko hapa ni mpangilio ambao kila mtu amekuwa akihitaji kuishi katika nyumba ya namna hii. Ukiangalia nyumba yetu ina porch au veranda ni ya upande mmoja katika kila upande. Kila upande una veranda moja. Kwa maana mlango wa kuweza kuingia ndani ya jengo letu. Tunakuja kukutana na sebule ambayo ina nafasi ya kutosha, ni kubwa. Pengine inaweza kufanya wewe ukaitumia kama dining na ukaitumia kama sebule pia, kwa sababu nafasi yake inatosha na hewa yake ni ya aina yake, kwa sababu ukiangalia tuna jumla ya madirisha matatu sebuleni. Unaweza kuona namna gani ambapo dirisha linakuwa lina hewa ya kutosha hii sebule. Kwa hiyo hapo unaweza kutumia kama dining, lakini pia ukatumia kama sebule. Na vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni, basi hapa nafasi yake ipo. Jiko tumelitengeneza kuhakikisha kwamba linakuwa na nafasi ya kutosha. Hizi ni sehemu za picha ambazo zinaonyesha jengo hili kuzunguka jengo lote, kwa sababu tunahakikisha kwamba tunakuwekea ramani kama ile pale, maelezo ya kina, lakini tunajaribu kukudodosea au kukuongezea na picha kama hizi ili uweze kuelewa ni kipi ambacho sisi tunakuwa tumekidesign au tumekileta mezani kwako hapo. Sisi tunaitwa Makazi Mpanda. Unaweza kutafuta mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Kote huko tunapatikana, na ukitutafuta katika mtandao wowote ule ambao wewe unaotumia, basi jua na sisi tupo huko. Tufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kufikia na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika kila siku mtandao huo wa YouTube. Kumbuka YouTube ndio tunaweka video kama hizi, zinakuwa na maelezo ya kina, mchanganyiko wa picha mbalimbali zikiwemo picha za ramani, picha za jengo na maelezo ya kina zaidi yanayohusiana na ramani husika. Naomba unaweza ukatufollow huko au ukasubscribe katika channel ya YouTube, lakini pia kutufollow mitandao mingine yote ya kijamii, kwa sababu huko unakuwa unapata updates za nini ambacho kinakuwa kinaendelea, hata kwa sababu tunapokuwa tumeposti katika mtandao wa Instagram.
Basi na YouTube pia tunaweka video yake. Kwa hiyo unaweza kuwa upo Instagram utufollow au Facebook, ukiona kule kimepostiwa basi ujue na YouTube pia tunaweka. Unaweza ukaja kusikiliza ukaelewa zaidi kuhusiana na ramani husika. Nikukumbushe tu kwamba Dalali Mpanda ndo wauzaji na wauzaji wa viwanja vilivyopimwa katika mkoa wa Katavi. Watafute ili uhakikishe kwamba unapata kiwanja chako kilichopimwa na mambo yanaenda yanakuwa mwake kama ambavyo tunakuwa tumekusudia au tulivyokuwa tumepangilia. Ramani kama ambavyo unaiona hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia upande wa jikoni, jiko nalo lina nafasi ya kutosha kulingana na size ya jengo. Kumbuka jengo hili ni 2 in 1 au 2 kwa 1. Kwa hiyo kila upande tunahakikisha kwamba unakuwa na uzio au ukubwa sawa na upande mwingine. Jiko limeweza kudesainiwa kwa namna ambayo mtu anaweza akaweka meza yake humu, ukaweka makabati, kwa sababu tumekuwa tukiona katika maeneo mbalimbali, nyumba tofauti tofauti, mtu anakuwa anaweka meza ambayo inakuwa na drawer kwa ajili ya kuhifadhi baadhi ya vitu, na hapa tumeweza kutengeneza nafasi kwa ajili ya hiyo kitu, kwa sababu jengo letu hili halina store kulingana na size ya nyumba, lakini pia na matumizi ya jengo. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba jengo hali kubwa sana, tumepunguza store na tumeweka jiko ambalo unaweza kuweka meza ikiwa na drawer zako ukaweza kuhifadhi vyakula humo na mambo yakaenda vizuri kabisa. Mkono wetu wa kulia tunaenda kuingia kwenye bedroom yetu au sehemu yetu ya maalum ambayo imeweza kutuleta hapa, kwa sababu lengo la nyumba ni sehemu ya kulala bwana, sio sebuleni. Hapa unapoingia moja kwa moja mkono wako wa kushoto utakutana na dressing room au dressing area. Hapa unaweza kuweka makabati yako ya nguo, kabati la viatu, nafasi kwa sababu inatosha, ni nafasi ni kubwa. Kama ni kabati la nguo utaweka viatu vyako hapo, utaweka kama ni kioo chako hapo kwa ajili ya kujiweka sawa. Lakini pia unakuja unakutana na public toilet. Lengo ni kuhakikisha kwamba hata kama mgeni atakutembelea basi usimnyime huduma ya choo, kwa sababu unaweza ukawa unahofia kwamba atakapoingia chooni basi anaweza kujua chumba changu nalala vipi. Hapana, kwa sababu hapa tumeweza kutenganisha chumba pamoja na hivi vitu viwili. Kwa sasa hapa unaweza ukawa umenielewa kwa kifupi, lakini bado naenda kuja kukupa maelezo zaidi. Hapa sasa nakuonyesha picha zingine ambazo zinaonyesha jengo letu hili kwa kuzunguka pande zote. Nikukumbushe tu kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa sababu kazi nyingi zinakuja, lakini pia unatakiwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Huko YouTube tunaweka video nyingi sana. Ukisubscribe basi unafikiwa na video nyingi. Kwa hiyo fanya hivyo sasa ili uweze kufikiwa na video nyingi na uweze kuchagua ni ipi ambayo wewe itakuwa inakufaa au ipi ambayo wewe unaona itakuwa ni nzuri na ile ambayo wewe ulikusudia au ulidhamiria au uliipenda iwe ni nyumba ya ndoto yako. Kwa hiyo unaweza kuangalia dressing area hapo, tumeweza kuweka nafasi ya kutosha. Kama ni kioo, utaweka kioo chako hapo, kabati la nguo na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kukaa katika eneo hilo. Baada ya hapo, moja kwa moja mtu ataelekea chooni. Choo kina nafasi ya kutosha, kinatumika kama bafu, lakini pia kinatumika kama chumba cha kulala. Hii ina maana ya kwamba unaweza kuwa umekaa na mtu sebuleni hapo, akihitaji kwenda chooni basi hautataka kumbanabana sana bwana, ataruhusiwa tu kwenda chooni kwa sababu atachoweza kukiona ni dressing room yako, kwa maana sehemu ambapo utakuwa umepangilia nguo zako, ila hawataweza kuona sehemu ambapo wewe utakuwa umelala, kwa maana kwamba sehemu ya kulala itakuwa ni sehemu tofauti na eneo ambalo yeye atakuwa anapita kuelekea katika choo cha nyumba hii. Sasa hapa unaweza kuona mpangilio wa jengo hili umekusudia nini, kwa sababu nyumba hii ni ya biashara. Tunamaanisha kwamba mtu atakayepanga katika nyumba hii atakuwa ni mtu ambaye kwanza hana familia kubwa, sawa? Na tumeweza kuona hilo jambo linatokea, mtu ambaye hana familia kubwa na kuwa akipanga katika nyumba ambayo sio chumba kiwe chumba kimoja tu aweze kupanga vitu vyake vyote humo. Hata kama hauna familia, basi unaweza ukapanga katika nyumba ambayo inakupa nafasi, ina space ya kutosha, na unaweza ukafanya vitu vingine vingi tu ukiwa ndani ya nyumba hiyo, na ukapata huduma zako zote muhimu ukiwa ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo sasa hapa unaweza kuona bedroom yetu. Sasa ukija kwenye bedroom yetu ina nafasi ya kutosha na ni kubwa. Nafasi yake ni kubwa sana, inaweza ikatosha hata vitanda viwili vya 6 kwa 6. Sasa hapo unaweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba jengo hili ni kubwa na linakuwa na nafasi ya kutosha. Sasa kwa kutokana na hilo hapo, katika bedroom unaweza kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa katika bedroom yako. Ni wewe sasa uchague. Kama hii dressing room yako unaweza kuweka kabati la nguo humu ndani, na hapa ukaweka vitu vingine kama ni vioo au sehemu ya kunawia, basi inakuwa ni wewe. Lakini pia hizi zote zimeweza kudesigniwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mahala pake. Hapa kwenye dressing area unaweza ukapatumia kama sehemu kwa ajili ya kufulia nguo na baadhi ya vitu vingine, lakini kote ni kwamba kuhakikisha kwamba jengo hili limedesigniwa na kila eneo lililoandaliwa katika ramani hii linakuwa na matumizi yake. Sawa, hakuna eneo ambalo limedesigniwa katika ramani hii kwamba litakuwa liko empty tu, litakaa wazi. Kwa hiyo kuhakikisha hilo, tumekuwekea kila kitu katika size ambayo utachagua wewe, hichi kikae wapi, hichi kikae wapi.
Kipi hichi nifanyie nini, hichi nifanyie nini, lakini hii ndo area code au maeneo yamedesainiwa na matumizi yake yamewekwa hapo. Sasa unachokiona katika upande huu ambao mimi nimekwisha kukuelezea, basi na upande wa pili unafanana kwa maana ya ukubwa, kila kitu kinafanana. Nikukumbushe tu jengo lina upana wa mita 15.7 na urefu wa mita 9.1. Kiwanja chenye upana wa mita 20 na urefu wa mita 12. Jengo hili linakaa vizuri na lina fit bila shida ya aina yoyote ile pale. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa sababu huko tunaweka video nyingi ambazo zinakuwa zinahusiana na ramani. Lakini hapa mbele naenda kukuonyesha tena picha zingine ambazo zilikuwa zimebakia kukamilisha jengo lote mpaka muonekano wa bati unaonekana vipi. Nikuombe tu endelea kuwa nami, lakini pia unaweza ukawafollow Dalali Mpanda huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama unahitaji kiwanja katika mkoa wa Katavi basi hauhangaiki kuwatafuta tafuta tena katika mitandao ya kijamii. Pengine unaweza ukajikuta unaingia chaka, unadondokea katika mikono ya watu wabaya, au unadondokea katika mikono ya watu ambao wanakuwa sio salama kwa fedha yako. Kwa hiyo nikuombe tu unaweza ukawafollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wanatumia Dalali Mpanda, lakini pia kutufollow Makazi Mpanda kuhakikisha kwamba unapopata kiwanja chako kwa maana kwamba umeongea na umehusiana na Dalali Mpanda hapo amekupatia kiwanja, basi unakuja kwetu tunakuandalia ramani ambayo ni madhubuti. Sijui ninaposema ramani madhubuti unanielewa. Angalia picha hizi zinazoonyesha jengo hili mpaka kuja kukamilisha mpaka muonekano wa paa wa jengo hili. Nikukumbushe tu mitandao yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Tutafute huko. Tuna ramani nyingi kwa ajili yako. Lakini pia Dalali Mpanda nao wanapatikana mitandao yote ya kijamii, watafute, wanayo kazi yako, wana kiwanja kwa ajili yako, wana kiwanja kwa ajili ya ndugu yako, wana kiwanja kwa ajili ya familia yako, wana kiwanja kwa ajili ya watu wako wa karibu. Kwa hiyo kuwa karibu nao, watafute Dalali Mpanda ili uweze kuenjoy huduma zao na uweze kupata kiwanja cha ndoto yako. Hizi picha zinaonyesha pande zote kuhakikisha kwamba unaelewa. Hapa sasa ndio mbele ya jengo letu ambapo mtu anaweza akaingia ndani. Upande wa kulia ni unit nyingine na kushoto ni unit nyingine. Huu ndio muundo wa bati kama ambavyo nimekwisha kukueleza pale kwamba nitakuonyesha hadi namna bati litakavyokuwa linakaa. Subscribe YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi, lakini pia namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Tupigie simu, tunapokea simu muda wote. Mawazo yako tunayapokea, lakini pia ushauri tunatoa ni bure kwa masuala yote yanayohusiana na ardhi pamoja na ramani. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.